Mbona siamini? Ugeni mmekuja bila kupigia na simu wala kunitumia meseji wala ndio mmeamua mje shoga zangu mmeidamshi dada. Vieleni. Na mama cheni cheni dada.
Zuu bwana, hivi ndo nini shoga yangu umejiweka tu kama utumbo? Sio eleni shoga yangu wala sio acheni.
Hivi mnajua sababu gani mpaka nipo hivi mimi? Toka nimpate yule bwana nimweke humo ndani. Basi. Na kama mnavyonijua katika mizunguko yangu nikienda mama nikipata yote nampa yule bwana pua. Nikipata chote nampa. Yaani si hata mimi mwenyewe sijikumbuki yani. Na sitaki achomoke yule mwanaume. Na ndio maana nafanya hivi yote. Msinione mjinga.
Eh?
Ha.
Wewe ndio unachekesha kweli. Yaani ndio umejiwekaeka huko ndani ujivalishi chochote kile. Una cha eleni, una chochote kile. Eti ukiulizwa unamhudumia mtu, utakimbiwa bibi. Unatakiwa wewe mwenyewe uko smart, safi, mzuri.
Datedi, wakuachika ikwa?
Be.
Huyu Zuu. Mimi Zuu namjua muda mrefu sana. Yaani Zuu, Yaani mimi unamjua vilivyo. Anaga shombo. Kwanza iko vizuri. Ndio maana hata hicho kibenteni humo ndani kimetulia kimya.
Ah, jamani tuacheni. Sasa sikilizeni, tuachane habari hizo. Hivi nyie yule mwalimu mmemuelewa kweli?
Mwalimu gani?
Yule mwalimu wetu wa mikopo. Akiba nimeweka mpaka leo hajanipa mkopo. Sasa naenda kuchukua hela yangu, asinichanganye. Naenda kuchukua hela yangu.
Zuu, tulia hivyo hivyo. Hivi wewe shoga yangu, mbona unapenda kumwaga mchele kwenye kuku wengi? Sikia nikwambie, usitake kubwata wala usitake kuleta mtataiko hapa. Tulia kama mmoja. Yule si mtoto mdogo. Hivi hapa ukiangalia kwangu anaongea kitu. Sasa sikiliza ile picha inafunguka ba di da.
We.
Aya.
Oye!
Upo baba.
Hata tusumbua sumbua leo vipi? Hapana kutusumbua.
Na usichomwelewa wewe kitu gani? Yule ana jinsia gani? Si ya kiume? Huyo tuachie mimi. Yaani tunamaliza kila kitu.
Wa Datedi, acha ubabaifu. Dada yangu tena huo ugaigai. Nishakwambia, nataka picha zima nilimalize mimi.
Utaweza? Utaweza? Niachie mimi. Mimi ndo kila kitu namaliza.
Sikiliza, kwani zamani wale watoto sasa hivi wanajiita nini? Piskali. Hivi na sisi piskali ya zamani. Ala.
Sasa nisikilizeni. Maana huyu niachie mimi, huyu niachie mimi. Sasa nakwambieni wote niachieni mimi. Ule mziki namaliza mimi.
Wewe unataka kuharibu.
Zuu mimi wewe nakujua.
Eh?
Wewe gesi yako kama juisi tu imeisha.
Hivi nyinyi watoto, eh? Kwa nini mnapenda kunitia aibu? Mmeona kabisa wageni wamekuja hapa. Mmeshindwa kutoka nao kuja hapa kuwasalimia. Eh? Kwa nini mnakuwa tabia chafu nyinyi? Mmeshindwa hata kuja kuwasalimia. Eh? Mna tabia gani? Wale pale ni shoga zangu, hata shoga zangu wa damu. Na shoga umepitia mpaka umekuwa katika udugu. Mmeshindwa kuwasalimia nyinyi? Alafu isitoshe, nyumbani kwangu unajua mpaka sasa kushapikika. Mmeshindwa hata kusema wageni waite chakula waje kula. Yaani hakuna siku mlonitia aibu kama leo. Watu mna tabia mbaya sana, imenitia aibu tena mmenitia aibu. Toka nilipokupani hela mkasuke. Basi mmekuwa majeuri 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 kupitiliza. Mbona mmefika hapa? Mmefika eh? Au mnaniweza, si ndio? Nataka nikuuzeni swali. Leo zamu nani kupika? Zamu nani kupika? Yangu mimi. Mpaka sasa hivi vipi? Kushapikika bado? Mimi hapa umejiwekeza, umefanya nini mpaka saa hizi? Ondokeni hapa. Ondokeni. Angalia sura zao.
Ndo kama hivyo bibi wewe, usichokijua kipi?
Hivi kweli? Mimi nilikuwa siamini.
Ndo kama hivyo, bibi mmoja kama yule Zuu amemng'ang'ania yule baba na akamwambia mwanaume wa mtu kibenteni, mwenyewe mwenye mke wake haipo, kaondoa kabisa kwa kukwepa aibu.
Jamani. Hivi kweli mume wa mtu? Kabisa, mimi nilikuwa najua yule ni mumewe.
Oh. Au Zuu ndo kaifunga lini? Hivi Zuu afunge ndoa mimi bila kujua? Shoga yangu Zuu aliolewa miaka hiyo iliyopita. Alikuwa na mumewe, Dereva wa malori akapata ajali. Basi toka fariki. Zuu kamng'ang'ania yule kibwana, nakwambia kibenteni chake amekiganda hicho kimusa chunga, sio kimusa chunga, sio kitu gani, kaking'ang'ania hatari. Baba yule hatoki. Kila anachotaka anapewa mle ndani. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Ukitaka kugombana na Zuu, kamtekenya yule mtu.
Mungu wangu kweli.
Aya, sasa basi wewe jizuke. Umtambulishe, si ndo mwandani wako. Zuu anambeba mchana jua la utosi.
Mi siwezi kumuonyesha yule shoga yangu. Mimi lazima nikuonyeshe wewe, wewe ndio utakaenda kumwambia yule pale.
Kwa sababu mimi tena mbea kijiji, mbea mtaa, mbea wa mji.
Sio hivyo, maana mimi langu lako. Yule sijawahi kumwambia, lakini wewe kila kitu changu nakijua. Kwa hiyo chochote kitakachobadilika kule, wewe labda uende kumwambie, mimi siwezi kumwambia.
Sasa mamangu, dadangu, kama ulikuwa hujui, sasa ushajua. Yule ndo Zuu. Zuu haachi kitu. Yaani mwandani wako ukimtambulisha tu au ukimuonyesha tu, imekula kwake ni ile mdogo mdogo. Hey, bibi kwa heri kwa kupenda ukwaju.
Wema wenu wachungia, muhifadhi chochote. Mola langu kimbilio, nimemkabidhi yote. Semeni, wekeni bango, piteni redio zote, na viogopa vitendo, lawama semeni zote. Na kama nimekula chenu, naziogopa vitendo, lawama semeni zote. Na kama nimekula chenu, niambieni niwalipe, mnikome mwana wa mwenzenu, tafadhali mniache. Jamani, naona nishachoka kuongea na nyinyi. Kila siku naongea swala hilo moja, lakini sieleweki. Nimechoka, nimechoka, nimechoka humu ndani na vitendo vyenu. Eh? Kwa nini mtu mnakuwa hivi nyinyi? Nataka mniambie, aliochafua pale jikoni nani? Nakuulizani! Aliochafua jikoni nani pale? Zura, wewe ndio uchafua jikoni? Zara.
Hapana, madam.
Kwa hiyo mnamaanisha mimi ndio uchafua pale jikoni, si ndio? Eh? Au mume wangu chungu ndio uchafua pale jikoni? Mbona nyinyi mnapenda kunitia ubaya nyinyi? Kila siku ninaongea swala hilo moja, kwa sababu gani mnakuwa hivi nyinyi? Eh? Kwa sababu gani mnakuwa hivi nyinyi watoto? Kwa hiyo ninachokula mimi na nyinyi mle hicho hicho, si ndio? Mimi nitabaki kuwa bosi, nyinyi wafanya kazi. Na mimi nitakula chochote ninachotaka mwenyewe, sio mle na nyinyi ninachokula mimi. Si mmenielewa? Mmenielewa? Ah, nende mkafanye kazi. Kuangalia kwa vichwa vyao. Vitu vyembamba. Hii, mnataka kushindana mimi bosi wenu, ninachokula na nyinyi basi mle. Ha? Mnataka kunibia mume wangu au vipi? Kama mlivyokuja na mtavyoondoka hivyo hivyo. Angalie kwanza vichani.